Talk to him honestly.
Ongea na Mungu ukimwambia ukweli.
Why do we seem to hide from him and think that he doesn't already know what we're going to say or what we're not going to say?
Kwa nini tunajificha kama vile hatujui Mungu atasema nini wala Mungu atasema tutasema nini wala tutaficha nini?
Be honest and open. Tell him, "Lord, I am cold. Lord, I am hurting. Lord, I am distracted."
Sema ukweli, mwambie mimi Mungu nina baridi, Mungu tamaa ya kukaribia imeenda na nina maumivu.
But the best thing you can say is, "Lord, help me."
Lakini unaweza kusema zaidi ni Mungu nisaidie.
Do you know the greatest miracle Jesus ever did?
Unajua muujiza ambao Mungu amefanya
It's not the 5,000.
sio wale wa 5,000,
It's not walking on water.
sio kutembea kwa maji,
It's not all the healings.
sio pale aliponya watu.
He saved a wretched sinner like me.
Muujiza Mungu alifanya ni kuniokoa mimi mwenye dhambi.
And if you say you're a Christian in here, he did the same for you.
Ukisema wewe ni Mkristo hapa ujue kama maana Mungu alifanya yale kwako.
And the last is obedience.
Na la mwisho ni kumtii.
Every time you say yes to God and no to sin,
Kila siku unasema ndio kwa Mungu na hapana kwa dhambi.
you're adding another log to the good fire.
Unaendelesha kwa ile moto ya mzuri.
So let's end where we began.
Sasa tumalizie pale tumeanza.
What fire are you fanning?
Wewe ni moto gani unaendelesha?
Is it the quiet, holy fire God lit in you through Christ?
Ni ile moto ambaye Mungu alianzisha ndani yako kupitia Yesu Kristo?
Or is it a strange fire, self, sin, comfort that looks bright now but will burn you later?
Wala ni moto ya faraja, ni moto ya kujipenda na ni moto ya kujijali wewe peke yako ambao Mungu ataangamiza.
The good news is this.
Lakini habari njema ni hii.
If you realize that you've gathered around the wrong campfire, you can move.
Kama umekaribia ile moto ambayo sio, unaweza ukabadilisha.
But it's just like taking up your cross daily. It's on you to do something.
Na ni kama vile kuchukua msalaba, wewe unapaswa kukamata hatua.
Because of the cross, you can step away from the strange fire. You can bring your heart back to Christ and you can say,
Kwa sababu ya msalaba unaweza kuacha yale mengine ulikuwa unafanya na unaweza kumkaribia Mungu ili uweze kusema,
"Lord, light your fire in me once again."
Mungu, anzisha moto yako ndani yangu.
Not a fire of fear, but of power, love, and self-control.
Sio moto wa uoga wala moto wa upendo na kiasi.
And now you can hear Paul's words as if God himself is speaking over your life today.
Na vile vile unaweza kusikia maneno ya Paulo kama vile Mungu anavyokuambia ndani ya maisha yako.
And not only Paul says this, but your spiritual leaders and you going out into a world that needs the gospel, he says,
Sio tu Paulo, na tunashauriwa hivi na tunahitaji kuyaweka haya mambo moyoni ili tuweze tukatangaza habari njema kwa watu wengine.
For this reason I remind you to fan into flame the gift of God.
Kwa hiyo ninatamani kukukumbusha uendelee kuendelesha moto wa Bwana ndani yako.
Not just any fire,
Sio moto yoyote, moto ya Bwana.
his fire. The fire that started at Calvary.
Ile moto ambao ulianza pale Kalvari
It kept burning by the Spirit
uliendelea kuwaka kwa sababu ya Roho wa Bwana
and is meant to shine through you in this dark world.
na unapaswa kuangaza ndani ya hii dunia ambayo haiendi sawa.
So I'm finished, but I'm going to speak for a second.
So mimi nimemaliza kuhubiri lakini nataka kuongea kidogo.
So I'm not used to writing out sermons and following it with a translator.
So mimi sijazoea kuwa na translator
I'm also not used to dressing this nice for service
na sijazoea kuvaa vizuri hivi kwenye service.
until I looked at Batavia and saw what he was wearing.
Na nikaangalia Bateza nikasema, nikaangalia yale anavaa.
Pastor, Pastor, we need to help him.
Inabidi tumsaidie.
It is an honor to be here tonight.
Ninashukuru kuwa hapa leo.
And I know the pastor asked me to speak on how do we fan the flame.
Na niliomba kuongea kuhusu kuongeza moto wa Bwana.
But Honestly speaking, I can encourage you all day long,
Ninaweza kukuhimiza siku yote nzima,
but we need to get back to the source.
lakini inabidi turudie kwa mwanzo, kwa chanzo chetu.
We live in a dying world that needs the gospel more than anything.
Tunaishi katika dunia ambayo inakufa na inahitaji Roho wa Bwana zaidi.
There are people sitting next to you that need to see Christ.
Kuna watu ambao wanakaa karibu yako na wanahitaji kumwona Kristo.
So if you are a non-believer or have never given your life to Christ,
Sasa kama wewe uko mtu ambaye hamwamini Mungu na hamjui Yesu Kristo,
why put off tomorrow what you can accomplish today?
kwa nini uweke yale mengine kesho, yale ambayo unaweza kufanya leo?
If you've been walking with Christ for a very long time
Kama umekuwa unatembea na Yesu Kristo
and the world's just worn you out,
na dunia imekusababisha uwe na uchoke,
Christ is closer than a brother.
Kristo ako karibu kuzidi hata ndugu yako.
I tell my wife this all the time.
Ninamwambia mke wangu hivi kila siku,
The God that is so amazing and mighty, who flung the stars in the universe,
Mungu ambaye ni wa ajabu, ambaye aliumba mbingu,
has a personal relationship once you give your life to him to live inside of you.
anatamani kuwa na uhusiano wa ukaribu na wewe ukimpatia moyo wako.
I was an 18-year drug addict and 2 years homeless.
Mimi nilikuwa mtu ambaye alikuwa homeless na nilikuwa nina addictions kwa miaka 18.
There's no way I could have done it on my own.
Hakuna jinsi mimi ningeokoka peke yangu, lakini kwa neema ya Mungu.
But by the grace of God. That's not glorifying myself, that I'm glorifying him.
Sio kusema mimi kujiweka juu, lakini natamani kumweka Yesu Kristo juu.
And the beautiful thing is everyone in this room who calls themselves a Christian have the same story.
Na kwa yule ambaye anajiita Mkristo hapa, na yeye kuna neno ndani yake anapenda kusema.
So what are we going to do with it?
Na sasa tutasema nini na hayo yote?
The crazy thing is, when I read the itinerary today,
Cha kushangaza, niliposoma programu
I did not realize that after this is a prayer for repentance.
nilisahau kwamba baada ya hapa tunaomba wale ambao wanatamani kutubu.
Nor did I know you were having a campfire.
Na sikujua kwamba tutakuwa na campfire pale nyuma.
That's how good God is.
Hapo ndo jinsi Mungu ni mzuri sana.
It was an absolute honor to be here, even though I could not understand with my ears the words you were singing,
Ninashukuru kuwa hapa leo hata kama sikuelewa zaidi yale ambayo mlikuwa mnaimba,
but I felt it in my spirit.
lakini nilisikia ndani ya roho yangu.
Thank you all.
Mungu awabariki. Hallelujah. If you are blessed by the word, please raise your hand.